Somo letu la leo tutajifunza juu ya imani na tutasimama katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 unaosema, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu, ikiwa ina maana kwamba imani msingi wake ni kusikia na huu msingi unakuja kwa njia ya neno la Mungu. Kwa maana hiyo, imani ni maisha ya mtindo fulani wa maisha ya mtu, ni mtindo au maisha ya aina fulani. Kwa hiyo imani ya mtu utaitambua kwa anavyoishi, kwa sababu imani ni mtindo wa maisha fulani. Sehemu nyingine anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, na ndiyo imani yake. Kwa hiyo ukiona maisha yake yamekaa kwa namna ya upumbavu, ndio kiwango cha imani yake katika upumbavu, ambayo inamwambia hakuna Mungu. Ukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 4b anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki anayesema anamjua Bwana, huyu ndiye mtakatifu, ndiye mwenye haki. Kwa hiyo anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, hii imani ambayo inakuja kwa neno la Mungu. Kwa maana nyingine, mwenye haki ataishi kwa njia ya neno la Mungu. Hakuna litakalotendeka pasipo imani yake katika maisha yake. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mwenye haki wa Mungu hawezi kuangamia kwa kukosa maarifa ikiwa atakubali kufuata sawasawa na alivyo na haki kwa Mungu, akafuata yale Mungu anataka. Lakini huyo huyo ndio anaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani, lakini huyu huyu ndio anaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ina maana asingeangamizwa kama angekuwa na maarifa. Na kwa nini amekosa maarifa? Ukisoma Hosea 4:4 anasema lakini wasishindane kwa lolote wala wasikemee. Kwa nini tusikemee? Kwa nini tusikemee? Kwa sababu anasema hawa watu ni watu washindanao na kuhani. Kwa hiyo watu hawa wamekosa maarifa kwa sababu wanashindana na kuhani na viongozi. Ndio maana unaona leo tuna wimbi la watu wengi ambao wamejaa makanisani, ama ni watu wa kuzulula zulula kwa sababu hawataki maarifa, wanataka kuzulula zulula kwa sababu wanashindana na makuhani wao, na wanaona makuhani hawastahili kuwafundisha wala hawana kiwango cha kuwafundisha sawasawa na wanavyowafundisha. Kwa hiyo wanajikuta hawana maarifa kwa sababu wameyakataa kwa njia hiyo. Kuhani zamani alikuwa na kazi ya kufundisha sheria ya Musa. Ukishindana na kuhani huwezi kupata kile unachokitarajia, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kinywa cha kuhani. Kwa hiyo ukishindana na mwenye mamlaka ni uasi. Kwa hiyo tayari unakuwa muasi. Kwa hiyo kuhani amepewa kusema, usipomtii ni sawasawa na mchawi, na mchawi hawezi kurithi ufalme wa mbinguni, hawezi kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ukikataa kufundishwa mafundisho, umekataa maarifa. Imani huja kwa kusikia, na unaposikia unapokea. Mithali 3:1 anasema, mwanangu, usiisahau sheria yangu, usiende mbele za Bwana ukiwa na majibu. Yesu aliwafundisha wanafunzi wote, lakini alimwombea Petro na sio Yuda. Alifundisha wote, lakini alimwombea Petro sio Yuda. Na Yohana 15 ukianza mstari wa kwanza anasema, tawi lisilozaa Bwana analikata na analiondoa. Kwa hiyo ukiona mtu anaporomoka toka juu, mpishe. Na kama ukiwa unataka kumwokoa, pima uzito wako na uzito wake. Unaweza ukaokoa kitu kizito ambacho hakifai kuokolewa na ukajikuta unaangamia.
Ndio maana sehemu nyingine akasema usimkaripie mwenye dharau, ukimuonya mpumbavu atakasirika, ila mtakatifu atafurahi. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Mithali 21:6 anasema kupata akiba ya mali ya ulimi wa uongo, usipokuwa wa kusikia neno la uhai, utakuwa kitu kisicho hai. Yaani kama hautasikia neno la uhai, huwezi kuwa kitu kilicho hai. Kwa hiyo ukikataa kusikia, basi wewe ujue ni mchanga, ujue unaelekea kufa, kwa sababu hausikii kitu ambacho kipo hai. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Mwenye haki huwa na akili. Maarifa tunayapata kwa kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Tunamcha Bwana kwa kutii neno lake. Neno lake tunalipata kwa kusikia na kusikia kwa kuhani. Imani utaipata mahali inaposema. Yeah. Ndio maana nasema kwenye Zaburi 107:20 nasema ulitumia neno lake ili kuponya. Utajuaje wewe una neno na wewe unamcha Mungu? Utajuaje? Ishara ya kwanza ya kujua wewe unamcha Mungu ni jinsi unavyofurahia kutoka kwa huyo aliyetumwa na Mungu, kwa huyo mtumishi aliyetumwa na Mungu, unafurahi kusikia. Lakini namba mbili ni jinsi unavyotoa matoleo yako, fedha, mali, muda na akili zako, unavyojitoa. Sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo ukifanya hivyo tunajua kabisa huyu ni mmoja kati ya wale ambao Mungu amewachagua. Tunapokubali kusikia, tunafananishwa na mtu mwenye maarifa na mwenye akili haangamizwi. Na mwenye akili huwa haangamizwi, ila anajengwa. Hawezi kuharibiwa, ila analindwa. Mwenye akili hachafuliwi, bali anang'alishwa. Hatufi, maana yeye alikufa kwa ajili yetu. Anasema heri mtu yule aliyekuzaa na kukulea. Yule mama anamwambia Yesu, akajibu heri wanaosikia neno la Mungu na kulifuata. Pilato alisema Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Kaandika pale ile sign. Isaya akasema ni Imanueli. Musa akasema mwanakondoo wa sadaka. Daudi akasema mchungaji mwema. Hilo ndio neno la Mungu la leo. Mungu na akubariki. Ninaibariki siku yako ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye alikuwa anasikia neno kwa kifupi ili apate kwenda kulala. Ninaomba neema yako ikamlinde na kumtunza katika jina la Yesu.